Asante kwa fursa hii, naomba nitoe maelezo kuhusu uamuzi wa Baraza la Mitihani la Tanzania wa kutokutangaza shule bora kwa kutegemea matokeo ya mwisho ya mtihani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni kawaida kuanzia miaka 90 baraza limekuwa likitoa shule kwa kuonyesha shule gani imefanya vizuri kwenye matokeo ya mtihani, na baadaye kwenye Big Results Now kukawa ni mkakati wa kupima ubora na ufanisi wa shule kwa kuangalia wanafunzi wamefaulu vipi kwenye mtihani wa mwisho darasa la 7, form 4, form 6, na kutangaza shule zipi zimefanya vizuri, zipi zimefanya vibaya, halmashauri ipi imefanya vizuri, ipi imefanya vibaya, na mkoa upi umefanya vizuri, ni upi umefanya vibaya. Na kigezo kilikuwa ni kuangalia matokeo ya mtihani wa mwisho. Lakini mwezi Novemba baraza kwenye kikao chake liliamua kuacha kuchukua jukumu la lenyewe kutangaza ni shule ipi bora kwa kutumia tu matokeo ya mwisho ya mtihani. Kwa hiyo matokeo ya darasa la 7 yaliyotangazwa tarehe 1 Disemba, baraza halikutangaza shule 10 bora au shule 10 za mwisho. Kadhalika matokeo yaliyotoka juzi ya form 4, baraza halikutangaza ni shule zipi bora na zipi za mwisho. Kabla sijaeleza kwa nini baraza limefanya hivi, naomba nieleze kwamba takwimu zote ambazo zinahusu kutangaza shule gani imepata A nyingi zaidi, ipi imepata kidogo, ipi ya mwisho, ziko hadharani, sio siri. Baraza limejiondoa jukumu la kusema ni shule ipi bora, na nitaeleza ni kwa nini. Lakini mtu mwingine yote akitaka kuangalia ataona ni shule ipi bora. Hazijafichwa takwimu hizo. Tofauti na nchi nyingine, haijapigwa marufuku mtu yoyote kuasesi na kusema okay, tunaona shule fulani ni bora. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini baraza limejivua jukumu hilo? Sababu ya kwanza ni utata wa namna ya kutathmini shule bora. Chukua kwa mfano shule yenye wanafunzi 100 waliomaliza form 4, nyingine na wanafunzi 20 wamemaliza form 4. Ya wanafunzi 100, 70 wamepata A, 30 hawakupata A. Wenye wanafunzi 20 wote wamepata A. Kwa kuangalia wastani wa performance, ni wazi shule yenye wanafunzi 20 itatangazwa kuwa ni shule bora kuliko yenye wanafunzi 100. Wengine watasema shule iliyoweka wanafunzi 70 wakapata A si bora zaidi kuliko shule ambayo imeleta A 20 tu. Ukiacha utata huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, aina hii ya tathmini inaweka shinikizo kwa shule yenye wanafunzi 100 kwa mfano, kuhakikisha kwamba inaondoa wale 30 ambayo imeshaona kwamba hawezi kupata A, waondoke ili iweze kutangaza shule bora kwa kupata A 70 ambayo itakuwa ni 100%. Sasa nieleze maelezo ya kitaalamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya tathmini ambayo inafanyika duniani. Kuna njia tatu. Ukitaka kulinganisha shule, kuna njia tatu za ubora wa shule. Moja ni hii ambayo ilikuwa inatumika. Unaangalia tu matokeo yale ya mwisho. Form 4 wangapi wamepata A, unaangalia wastani, unasema shule bora hii. Hiyo ni njia ya kwanza. Tatizo lake la hii njia haikuambii shule imechangia nini maendeleo ya yule mtoto. Kwa mfano, shule ambayo imechukua mwanafunzi mwenye performance ya wastani, ikafanya juhudi na kumsomesha na kumwendeleza, akatokea kuwa ni mwanafunzi wa A, si ni shule bora zaidi kuliko iliyochukua mwanafunzi ambaye ni A akamaliza akiwa na A? Wewe mzazi ungetaka nini? Mwanao ameingia shuleni, labda alikuwa amefanya vizuri, amefika form 3, ameugua au nini, hafanyi vizuri sana. Ungetaka shule hiyo imuondoe mwanao ili iwe na wastani mzuri zaidi, au hiyo shule iwekeze kumsomesha yule mtoto ili na yule mtoto afanye vizuri? Kwa hiyo njia hii nchi nyingi imeachana nayo kabisa. Kwa hii njia ya kwanza ya kutumia raw scores imeachwa na takriban nchi zote. Njia ya pili ni ile ya kutumia value addition, kwamba mwanafunzi alipoingia alikuwa yukoje.
Alafu amemaliza akiwaje? Maanake ni kwamba shule imechangia nini kumwendeleza yule mwanafunzi. Njia hii inatumika nadhani na Uingereza sasa hivi, nimesoma Uganda na sasa hivi wanatumia. Kwa hiyo maanake ni kwamba wakitaka kufanya tathmini wataangalia yule mwanafunzi alivyoingia alikuwaje, alafu wakati anaondoka ameondokaje. Maana hiyo ni kwamba shule ambayo inaweza ikawa bora inaweza ikawa shule ya kata imechukua wanafunzi ambao wanaonekana wa wastani tu, lakini baada ya kumaliza ile shule ikawa na performance kwa kuongeza ubora wa wanafunzi kuliko shule ambayo inachagua wale bora tu, hata kama haifundishi vizuri sana, wale wanafunzi wana vipaji ni bora, wakamaliza wote wakapata A. Kwa hiyo utaratibu huu wa kufanya tathmini ya shule unaitwa value addition. Tukiweza kufanya hivyo na kukusanya hizo takwimu, tunaweza tukaongea na baraza liweze kufanya ranking tena, lakini kwa kutumia njia hii. Njia ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ni bora zaidi, ni njia ambayo inaangalia sio tu yule mtoto aliyeingia shuleni alikuwaje, lakini mazingira yake yakoje. Kwa mfano, shule iko katika maeneo ambayo ni mazingira magumu sana, maji hayapatikani kwa karibu, hamna mabweni, jamii ni maskini sana, walimu wakafanya kazi kufa na kupona. Mwanafunzi huyo ameingia ni average, lakini akamaliza anapata A. Shule hii kwa kawaida imeongeza kitu kikubwa zaidi kuliko shule ambayo mwanafunzi aliingia ni A material, background yake ni nzuri sana na akaja akapata A. Approach hii inaitwa contextual value addition approach. Hii inahitaji wataalamu wa statistics ku take into account background sio ya mwanafunzi tu na entry performance ya yule mwanafunzi, lakini socio-economic situation ya ile shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza limeamua sasa hivi halichukui lenyewe jukumu la kutangaza shule bora, kwa sababu likitangaza shule bora linaambia wazazi hii ndio shule bora, sasa tunadhani kama mwanao hajaenda kule hajaenda shule nzuri. Tutakapoweza kuwa na value addition approach, tunaweza tukasema wazazi, na baraza linaweza kuchukua jukumu hilo, wazazi, shule hii pamoja na kuchukua wanafunzi ambao ni average, inaweza ikawageuza wale wanafunzi wakawa wanafanya vizuri zaidi. Kwa kama una mwanao unaweza ukampeleka kwenye shule hii. Narudia tena, hatujazuia mtu yoyote kusema shule bora ni ipi kwa kuangalia matokeo yapo kwenye mtandao, grade zipo, sio siri, hatujaficha. Lakini serikali kupitia baraza halichukui jukumu la kutangaza matokeo ambayo scientifically imelaumiwa sana na wataalamu wa elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini baraza mbele litaangalia namna nzuri ya kurenki hizi shule. Na naomba niseme pia, tunazungumzia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia kulinganisha shule bila kuwa na value addition. Hatuondoi competition, ndio maana tunatoa waliopata first class, second class, third class. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii.